Kuna kitu katikati ya watu hawa watatu ambao wapo katika kempu moja, yani kempu ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani utakuwa unajiuliza ni wakina nani hao, ila tulie kwanza nikwambie. Unajua sasa hivi kumekuwa kuna mambo ambayo sintofahamu, yani kuna kitu gani kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na ukaribu kwa muda mrefu, lakini kama mmoja anaonekana kutengwa hivi kwa sasa hivi, yani hapo namaanisha Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Mbosso. Kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanasemekana, na hata katika picha tu ukitizama unakuwa unapata ile image kabisa ambayo ipo na inaongeleka. Unajua kuna picha zingine ukiziangalia tu zinakuwa zinaongeleka moja kwa moja na unakuwa unajua zinakuwa zinamaanisha kitu gani. Unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu watatu? Bwana, sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana kuwa karibu sana na Mbosso Khan. Yaani amekuwa akitoa nyimbo, amekuwa akimsupport sana, amekuwa akimwachia nafasi nyimbo zake ziweze kuhit, lakini pia amekuwa akionekana kama kumpenda hivi. Hata ukikumbuka katika happy birthday ya Esma Platnumz, Diamond Platnumz alionekana kama vile yupo karibu na Mbosso hivi, kama vile alikuwa na utani utani fulani hivi katikati yao. Lakini Rayvanny sasa hivi anaonekana kama kutengwa hivi na Diamond Platnumz. Maswali yamekuwa mengi. Je, huenda Rayvanny naye anahitaji kujitoa katika Wasafi au kuna kitu gani kingine ambacho kinaendelea katikati yao? Mambo ni mazito, mambo ni moto, kila mtu amebaki kuwa na maswali. Ukienda mbali ukirudi nyuma, sasa hivi Rayvanny amekuwa akitoa nyimbo, lakini Diamond Platnumz amekuwa hamsupport kivile. Kumsupport kivipi? Amekuwa haposti nyimbo za Rayvanny sana katika Instagram account yake. Mfano mfupi tu ni kuhusiana na huu wimbo wa Corona ambao ameutoa juzi kati hapa Rayvanny. Diamond Platnumz alionekana kuposti mara moja tu wimbo huo, lakini wimbo wa Mbosso ambao ameutoa pia siku mbili tu zilizopita, Diamond Platnumz anaonekana kuposti zaidi ya mara tatu katika Instagram account yake na kusupport kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hapo kila mtu anaanza kujiuliza, kwani kuna nini katikati ya hawa watu watatu, wakati watu walitegemea kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ndo anaweza akawa karibu na Rayvanny kwa sababu Rayvanny anaonekana kuziba pengo la Harmonize tangia Harmonize atoke pale WCB, lakini imekuwa tofauti. Yani sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana kuwa karibu zaidi na Mbosso. Je, huenda naye Rayvanny yupo katika hatihati ya kutoka WCB? Maana isije kuwa kama yale yale Harmonize, ilionekana kama vile hayupo, kama yupo hivi, mara yupo karibu na Diamond, mara kama vile hayupo, afu mwisho wa siku ndio ikaja ikaonekana huyo kasepa zake. Sasa inaweza ikawa hata kwa Rayvanny kuna kitu kama hicho ambacho kinaendelea, kwa sababu sio kitu kirahisi na wala sio kitu cha kawaida Diamond Platnumz kutokuposti video au kutokuposti nyimbo ya Rayvanny. Unajua yani katika wafuatilia tu katika Instagram account ya Diamond Platnumz, angalia ni nyimbo za Rayvanny ngapi ameziposti zaidi ya mara mbili au mara tatu, tofauti na nani? Tofauti na Mbosso. Alafu pia sasa hivi angalia hata katika sehemu nyingi ambazo wanakuwa wote, yani unakuta Diamond Platnumz yupo karibu sana na Mbosso, afu utani kama vile umepitiliza hivi, tofauti na Rayvanny, yani anamchukulia poa. Huenda kuna hatihati kati ya hao watu kuachana tena. Ni story ambazo zinaendelea chini chini, labda Rayvanny kuna kitu ambacho kinaendelea chini yake. Hata ukirudi nyuma kwa Harmonize ilikuwa hivyo hivyo, mara anaonekana, mara haonekani, mara akitoa wimbo unapostiwa mara moja, mara upostiwi kabisa, inaishia kulaikiwa na kutoa comments tu, yani mambo kama hayo. Lakini sasa hivi mafans wamezidi kujiuliza maswali sana kwamba huenda Mbosso amekuwa na kiwango kikubwa zaidi kuliko cha Rayvanny, na ndio maana Diamond Platnumz anaonekana kusupport nyimbo zake zaidi kuliko za Rayvanny. Au je, Rayvanny kuna kitu ambacho amekifanya cha chini chini ambacho bado hakijawekwa wazi, labda cha kuondoka WCB, na ndio maana Diamond Platnumz anaonekana kutokuwa na ukaribu naye. Maswali kama hayo yamekuwa mengi tu na watu wamezidi kujiuliza vitu vingi tu sana, kwa sababu hata pia ukifuatilia siku hizi Rayvanny hayupo sana katika picha picha labda na Diamond Platnumz nini, umeona, yani kama vile hayupo, kama vile yupo, inakuwa kama vile watu wanazidi kujiuliza maswali. Alafu situation kama hizo kwa watu kama hao, lazima kila mtu atajitungia maswali yake kichwani, kwa sababu kuna situation nyingi zimeshatokea nyuma wakati Harmonize yupo, na ndo zikapelekea mpaka watu kujua kwamba kweli Harmonize anaondoka WCB. Lakini pia hii ya Rayvanny pia kuna Ilishaanza kusambaa kwamba Rayvanny naye ana hatihati ya kuondoka WCB, ataweza kulipa milioni 500? Hilo nalo swali, maana kila mtu anahitaji kujua kwamba je, Rayvanny kuna nini katikati yao? Kama anataka kutoka WCB basi atoe taarifa mapema, aanze kujitengenezea mafans. Na je, akitoka unadhani WCB inaweza ikapelea kiasi gani? Unajua hata kipindi ambapo Harmonize alitoka, maswali yalikuwa mengi sana kwa watu kwamba waliona kama vile WCB imehang hivi, ndiyo Diamond yupo, lakini Diamond hawezi kusimama peke yake bila kuwa na wale wafuasi ambao watu wameshawazoea kumpa support yeye, umeona? Kwa hiyo yani kitu kama hicho, na ni image ambayo watu wanaitengeneza kwa sasa hivi, na inaonekana kwamba Rayvanny sasa hivi amejitoatoa yani, alafu kama vile hapewi support hivi. Hata ukipita tu katika Instagram account ya mama yake na Diamond Platnumz au Esma, yani unakuta yani kama vile hayupo, yani Rayvanny hivi, umeona, tofauti na Mbosso, kwa sababu upite tu hata katika Instagram account ya mamake na Diamond Platnumz, amekuwa hata clip nyingi anacheza nyimbo za Mbosso tofauti na nyimbo za Rayvanny. Kwani jamani, Rayvanny haimbi nyimbo nzuri kupelekea mpaka wengine wasizipende jamani? Au ndio hizo figisu figisu za chini chini zishaanza? Hatujui, lakini hayo ndio ambayo yanaendelea kujiri na ndio picha ambayo anazidi kutuonesha. Unajua kuna picha zingine unaweza ukaficha, lakini yani zisifichike. Yani unaweza ukaficha kitu kwamba watu wasijue kwamba ni kitu gani kinaendelea katikati yenu, lakini kuna vitu ambavyo vitafikia visijifiche kabisa, kwamba ni lazima kila mtu atajua. Ndio kama hivi sasa Diamond ameshindwa kujizuia na kuonekana kwamba sasa hivi mimi nipo katika upande zaidi wa Mbosso kuliko Rayvanny, na ndio maana amekuwa akimpa support sana katika nyimbo. Lakini pia sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akitoa nyimbo, yani Diamond Platnumz akitoa nyimbo na Rayvanny anatoa. Kwa hiyo Rayvanny akitoa na Diamond naye anatoa, yani kama vile bandika bandua bandika, yani kama vile kuna competition katikati yao, yani kama vile kuna mashindano fulani hivi kwamba mimi nikitoa na huyu anatoa, afu kama vile Diamond anakuwa yani kama vile anakuwa na panic fulani hivi, na ndio maana anakuwa Rayvanny akitoa nyimbo na yeye anatoa. Lakini tofauti na Mbosso, yani Mbosso akitoa nyimbo Diamond anaisupport kama mwezi hivi au wiki mbili wiki tatu hivi, afu ndo na yeye anakuja kuachia nyimbo nyingine, umeona? Kwa hiyo yani kuna utofauti mkubwa sana kwamba Mbosso anapewa nafasi sana katika nyimbo zake ziendelee kuhit, tofauti na za Rayvanny. Yani Rayvanny akitoa wiki hii, basi jua wiki ijayo Harmonize, basi jua wiki ijayo lazima Diamond Platnumz aweze kutoa nyimbo. Umeona vitu ambavyo vinazidi kwenda eh? Lakini ndo mambo kama haya, huenda labda Rayvanny na yeye anataka kujitoa Wasafi, huenda yani huenda ndo vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea katikati yao, na watu wanasubiri, inaweza ikawa ni kweli au ni zile tu kiki ambazo wanataka kuzitengeneza ili kuwapa watu attention ya kuzidi kuwafuatilia katika masuala ya kimuziki, au huenda labda sasa hivi Mbosso anafanya vizuri zaidi kuliko Rayvanny na ndio maana Diamond Platnumz anampa support sana Mbosso, au huenda Mbosso anahitajika sana kupewa support ili kufika kiwango ambacho amefika Rayvanny, na labda Diamond Platnumz anamuona sasa hivi Rayvanny amepiga hatua kubwa sana katika masuala ya kimuziki, kwa hiyo anamwangalia yule ambaye bado hajapiga hatua ndio anaamua kumpa support. Lakini kwa upande wako wewe mfuatiliaji, unadhani iko sawa au ndio ile ambayo inazidi kuwatengenezea mashabiki maswali mengi na kuona kwamba labda Diamond huwa ana kaubaguzi cha ndani ambacho huwa amekaficha na watu hawakajui? Kwa hiyo sasa hivi ameamua kukatoa dhahir shahir. Lakini pia kumbuka Diamond Platnumz yupo karantini kwa ajili ya kuangalia afya yake. Ni mara baada tu ya meneja wake Sallam SK kuonekana kwamba ana virusi vya corona. Kwa hiyo lakini bado yupo karantini, lakini bado anampa support nani? Mbosso, tofauti na Rayvanny. Kwa hiyo hapo bado maswali yanakuwa mengi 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 kuhusiana na swala hilo. Mimi nahitaji tu udropishe comment yako hapo, kama ukiwa fans wa Mbosso au ukiwa fans wa Rayvanny, ukiwa fans wa Diamond Platnumz, ukiwa fans wa WCB kwa ujumla. Wewe kwa upande wako swala hili unalionaje? Yani Diamond anachokifanya ni sawa au ni kwa mapenzi yake tu kuhitaji kuendelea kumpush Mbosso katika masuala yake ya kimuziki? Nahitaji comment yako hapo, lakini pia mimi nakusihi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata information zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Lakini hapo chini ya subscribe kuna alama ya kengele, bofya alama hiyo ya kengele ili kuendelea kupata habari zote kwa undani zaidi. Langu jina ni Nuru Mangi. Bye bye.